Thank you. You are now free woman. Sema free.
Amen.
Freedom. Free.
Saa hii hata niko sawa. Sasa akinikuta kwa barabara asifanye kitu yoyote yenye ile anasemanga.
Asijaribu.
Bwana Gidi, wacha mimi nikwambie, hata tukikutana kwa barabara tutapitana tu, tunasalimiana.
You are now free.
Mimi sina ubaya wote na huyo Eunice.
Usalamie nani?
Salamu,
Usalamie nani? Nauliza.
salamu ni bure tu, salamu ililetwa na Mungu na ni bure.
Ndugu, ukiniona pita usinisalamie hata kidogo.
Sasa.
Hello?
Yes.
Hey, Wanjala.
Yeah.
Habari gani ndugu yangu?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes. Yes.
Kuna SMS ambayo tumepokea hapa Radio Jambo.
Yes.
Kuna huyu mwanadada anaitwa Juliet.
Yeah.
Yeah, amesema angependa kukuomba msamaha ikiwa alikukosea na muone kama mnaweza rudiana.
Yes. Yes.
Kwa hivyo hii ni patanisho. Umewahi kusikiza patanisho?
Nimewahi sikia patanisho.
Hakuna Mluya hajaisikia patanisho. Kwa hivyo
Ah.
mayai imepasuka. Hey, ame confuse.
Hapana, huyu mwanaume ni mkora,
Ni mkora tu, fusion, ni ukora tu.
si confused. Huyu mtu ni mkora 'cause juzi nimempigia simu akapea msichana mwingine simu, nikamuuliza what, mbona umepea huyo simu? Akashika. Huyo msichana akamwambia, hebu ongea naye umwambie ukweli. Nikashika simu nikamuuliza, Caleb, nilikuuliza ukaniambia nini? Kisha akakata simu. Unajua, and then mwisho akanipigia simu akaniambia nataka tusamane turudiane. Nikamwambia mambo yako umezoea kila wakati, na akanijibu akaniambia, I mean, ako na 19 years already, nimemuoa nimemweka kwa nyumba, so sitaki kusumbuliwa. Nikamwambia okay, ni sawa, usinipigie simu na nisikupigie simu. Sasa saa hii kazi yake ni matext, matext, matext.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa nakosa kumwelewa.
We Mandela kutoka Nairobi.
Toka Nairobi.
Na serious unajua mimi chenye ninajua nimewahi jaribu biashara na nimejaribu ukulima.
Toka Nairobi. Toka Nairobi.
Ukulima uko na faida.
Thank you.
Utafuga hapo kuku yako, utafuga kondoo yako. Long as ukipatikana shida utauza kakondo katakusave. Na wewe shida tu Nairobi ni kuombaomba tu na una bet. Sasa hata kubeti nimejaribu kukukataza utaki.
Kila siku ni kuweka Manchester kichwa, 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 kichwa.
Ah, Gidi wacha bwana.
Kwa sababu si amekuwa mkipoteza.
Kwa nini unasema ni Manchester?
Hiyo beta tushai kula na yeye. Tushai kula na yeye bwana Gidi. Akiingilia sana tushai kula tukakula na yeye. Nikamnunulia simu.
Kama Mandela afanya hivi, hatuko hapo kupingana kwa redio. Hatuko hapo kupingana kwa redio. Ulileta ilikuwa ni patanisho.
Brian anaishi tu, akipatana tu na msichana wanahagiana, akipatana tu na msichana wanahagiana, hata tukiwa na yeye.
Hata mkiwa naye anaaga wasichana.
Sasa yeye anawahug.
Na akiwa hug ni ile hug ya salamu tu ama ile hug ambayo ina maneno mengine tena?
Zingine salamu, zingine wanahagiana ile yani, nikijaribu kumuuliza
Ehe.
anasema ni situation. Nikimuuliza situation gani inaweza fanya tu ukinifanyia hivyo, nikamwambia, nikamuuliza na ingekuwa ni mimi ukufanyia hivi utafeel aje? Akasema si hadi wewe uanze kuhagiana na wanaume basi tutoshane. Sasa nashindwa nitafanya aje, na ni ukweli mi nami nampenda kabisa, nampenda tu Brian
Unampenda. Unampenda sana.
kabisa.
Lakini wacha nikuulize Josephine, eh?
Yes.
Hii hug hug tu, hii hug hug tu, kwa nini kuumiza roho jamani? Ama baada ya hug kuna mambo mengine?
Lakini
Kwa sababu unajua siku hizi vijana mnapenda kusalimiana ile hi dear hug, eh? Mama hug hug. Ina as, a, kama eh?
hapana, kuna hug ingine unaweza elewa ni salamu, lakini zingine ai, hapana. Mtu anahagiana like sijui more than how many minutes, hiyo tu ni salamu kweli, na mko na yeye umesimama hapo hivyo tu.
Ile hug ambayo unajua inaweza umiza mtu roho ni ile inamaliza 5 to 10 seconds. Kama ni 1 second, hai sasa salamu, umemaliza, hiyo ni sawa, lakini yake inachukua muda.
Hapana. Yake sio hiyo ati tu ni salamu for real.
Ana hug mpaka anakuamia.
Eh, hivyo.
Hiyo nao ni mbaya. Ghost. Unajua kuna hug ambao unakuamia mtu.
Yes.
Hapo.
Hug inafaa kuwa ni 1 second.
1 second umemaliza.
Yeah, Hi, hi, na mmemaliza.
Hi. Hii ambayo anakuamia mtu, hiyo nakubaliana na wewe Josephine, hiyo hata mimi inaweza nishtua kidogo eh.